Afisa mmoja wa polisi amewaua maofisa wawili wa kulinda misitu na kumjeruhi mwingine eneo la Cherangani, kaunti ya Elgeyo Marakwet. Afisa huyo baadaye pia alijiua. Inadaiwa kuwa kisa hicho kilichochewa na mzozo wa kimapenzi. Katika kisa kingine, mwanafunzi alijitia kitanzi katika kaunti ya Nyamira, kama anavyotuarifu Crispin Otieno.
Biwi la simanzi limetanda katika eneo la Kapcherop huko Cherangany, kaunti ya Elgeyo Marakwet. Afisa mmoja wa polisi anaarifiwa kuvamia kituo cha maafisa wa kulinda misitu na kuwapiga risasi wawili na mwenzao ambaye alikuwa amesafiri kutoka Todonyang, kaunti ya Turkana. Ugomvi huo unasemekana ulisababishwa na mzozo wa kimapenzi. Evans Kimutai, afisa wa polisi wa kitengo cha kushika doria mpakani Turkana, anadaiwa kuwaua Abdalla Zabo aliyekuwa na umri wa miaka 22 na Marion Cherono aliyekuwa na miaka 20 ambaye alikuwa mpenziwe. Baada ya kitendo hicho, Kimutai anadaiwa kumtafuta afisa anayesimamia kituo hicho na ambaye alijifungia chumbani. Ni hapo ambapo Kimutai alifyatua risasi kwenye mlango na dirisha kabla ya kujigeuzia bunduki na kujipiga risasi kidevuni.
The assailant actually may have been targeting to injure and kill more. One of our ranger lady by the name Jennifer Kilonzi was injured. She got a gunshot the upper hand, but she survived and she's now at the hospital.
Bunduki moja aina ya AK-47 na risasi kadhaa zilipatikana katika eneo la mkasa.
Wakati tulifika kwa nyumba pale chini, tukapata kuna askari mmoja alikuwa amepikwa akiwa mlango pale, ameangukia chini, na kuna askari madam tena amepikwa risasi na alikuwa amekaa kwa kitanda, alikuwa na kijiko, walikuwa nakula sapa.
Hakuna mtu anaweza kufanya jambo kama hii kwa kufanya tu kushindana na mambo ya watoto na ako na kwake.
Na katika kaunti ya Nyamira, kijiji cha Misambi kinaomboleza. Mwanafunzi mwenye umri wa miaka 16 anaarifiwa kukatiza maisha yake ghafla. Marehemu ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha tatu alipatikana akining'inia mtini baada ya kutoroka nyumbani kwa siku mbili.
Alikuwa mtoto mzuri mwenye anapenda kazi yote, fika kazi haogopi kazi.
Hakuamuka na furaha yake ya kawaida. Ni msichana mwenye furaha, maongezi, hakuangi na mambo mingi.
Crispin Otieno, Runinga.